Che Guevara wa Afrika, usimwite half man, call him man and a half. Mabeberu walimuona kichaa, Waafrika akamuona shujaa. Ni Thomas Isidore Noel Sankara. Kijeshi aliitwa Captain Tom, mtani wakamuita Che Guevara. Rais aliyeitoa Upper Volta utumwani, akaipeleka Kanaan, akalipwa shukrani ya punda.
L'impérialisme, l'impérialisme, le néocolonialisme, le racisme, le fantôchisme. Gloire, dignité, pouvoir, la patrie ou la mort.
Tarehe 21 Disemba 1949 katika nchi ya Upper Volta, kabla ya kuwa Burkina Faso, alizaliwa mwanamapinduzi Thomas Sankara katika familia ya watoto 10, huku yeye akiwa ni mtoto wa tatu. Hakuzaliwa katika familia ya Sakatonge, bali alizaliwa kwenye familia bora. Baba yake alikuwa ni ofisa wa jeshi, hivyo maisha yalikuwa ganda la ndizi tu. Sankara alipenda kanisa na kanisa lilimpenda. Jamaa alipenda sana dini na hata wazazi wake walitaka awe kasisi wa kanisa Katoliki, lakini jamaa akaamua akafanya utume wake katika jeshi kwa kushika mtutu wa bunduki. Mwaka 1966 akiwa na umri wa miaka 17 tu, damu ikiwa ya moto, alijiunga na jeshi huku akishuhudia mapinduzi ya kijeshi nchini kwake chini ya Luteni Kanali Sangoule Lamizana. Akiwa na miaka 20, Sankara alipelekwa Madagascar kwa kozi ya uafisa na kurudi akiwa luteni. Katika mafunzo yake yote ya kijeshi aliweza kujifunza pia fikra za kimapinduzi na ubepari, lakini pia masomo ya kilimo. Akiwa katika mafunzo ndipo alipokutana na rafiki yake Blaise Compaore aliyekuja kuwa Yuda kwa ajili ya mkate, akamuuza rafiki yake. Pia alikutana na Profesa Adama Toure aliyekuwa akimfundisha masomo ya historia jeshini. Profesa huyu alimfundisha pia fikra za kimapinduzi, ubepari na ukoloni mamboleo, iliyopelekea Sankara kufanya mapinduzi katika nchi yake. Mwaka 1981 Kanali Saye Zerbo alimteua Sankara kuwa waziri wa habari, akawa anapewa hapa Volta. Jamaa hakulewa madaraka, bali alifanya mambo tofauti na wengine. Yeye aliachia uhuru wa vyombo vya habari na kueleza uovu wa serikali yake, lakini pia alitumia baiskeli tu katika shughuli zake. Mwaka 1982 akajiuzulu kwa madai ya serikali kuonea raia wake. Nchi ya Upper Volta ilikuwa ni mwenye nguvu na ushawishi katika jeshi ndio anakuwa mtawala. Charles Darwin aliita survival for the fittest. Hivyo Novemba 1982 Kanali Zerbo alipinduliwa na Meja Jean Baptiste. Mwaka huo 1982 Januari, Sankara aliteuliwa kama waziri mkuu, lakini mwezi Mei 1982 akatumbuliwa. Mafahali wawili hawakai zizi moja, hivyo alipishana katika mitazamo. Meja Jean Baptiste akamtumbua rafiki yake. Wakati wa utawala wa Kanali Saye Zerbo, Sankara aliunda kikundi cha maafisa wachache wenye mtazamo na falsafa sawa. Walikiita Communist Officers Group. Hawa walikuwa ni maafisa wenye mitazamo ya ujamaa. Baada ya kutumbuliwa, Sankara pamoja na baadhi ya wanachama wake waliwekwa kizuizini kwa amri ya Rais Meja Jean Baptiste, lakini wakamsahau main switch, rafiki wa karibu wa Captain Blaise Compaore. Tarehe 4 Agosti 1983, Sankara akiwa kizuizini, mchizi wake Captain Blaise alikiwasha huku nje na kumwondoa madarakani Meja Jean Baptiste. Haya yote yalifanyika huku Sankara akiwa ndo mastermind of the game, lakini pia Libya ilitia mkono wake katika hili. Mapinduzi haya yalimfanya Sankara afananishwe na Che Guevara. Katika umri wa miaka 33 alikabidhiwa nchi kama rais na akawa rais wa kwanza kijana katika Upper Volta.
Voyez-vous, l'impérialisme a tort. Mais l'impérialisme est un mauvais élève. C'est un mauvais élève. Quand il est battu,
Sankara hakuwa kiongozi dikteta kama walivyo na mapinduzi wengine. Yeye aliweka mbele demokrasia. Jamaa katika muda mfupi aliweza kufanya mabadiliko makubwa nchini kwake. Alipunguza mishahara na matumizi yasiyo ya lazima. Jamaa alipokea dola 400 tu kwa mwezi.
Wakati huku wabunge wetu wanalilia posho ziongezeke. Usafiri wake mkubwa ulikuwa baiskeli na kigali kidogo. Hakutaka royal treatment wakati raia wake ni mbavu za mbwa. Sankara alibadilisha jina la nchi yake kutoka Upper Volta na kuwa Burkina Faso, akimaanisha nchi ya watu. Alimaanisha kila kitu ni mali ya watu. Captain Tom alifanya nchi ya Burkina Faso kuwa ya kijani baada ya kuanzisha programu za kilimo. Jamaa aliamini kutegemea wazungu kila kitu ni kujirudisha katika ukoloni. Watu wa Burkina Faso wakalima na kuzalisha chakula cha kutosha kusaidia wengine. Sankara aliamini ujinga ni adui katika maendeleo ya jamii. Alianzisha mfumo wa elimu uliofanya raia wake wajue kusoma na kuandika. Tanzania Mwalimu Nyerere aliita MEMKWA, watu wakajua kusoma na kuandika. Jamaa kupenda ishu za kutukuzwa, hakutaka picha zake zitukuzwe maofisini wala kuwa na chawa kama viongozi wengine wa Afrika. Tukiandika yote aliyofanya tutachukua siku 40. Lakini ukitaka kujua mengi unaweza kwenda pale Jangwani Kariakoo au Avic Town Kigamboni na kumwomba Aziz Ki akueleze vizuri, kwa kuwa Sankara ni baba yake wa taifa. Wahenga walisema shukrani ya punda ni mateke na kikulacho kinguoni mwako. Rafiki yake wa karibu Captain Blaise Compaore aliandaa mapinduzi juu ya rafiki yake Oktoba 15, 1987. Sankara nafsi yake ikarudi kwa muumba wake baada ya kupigwa risasi na wanajeshi wake walioandaliwa na swaiba wake Blaise. Baada ya hapo, Sankara alizikwa kwa kificho pasipo mtu yoyote kujua, akiwemo mke wake na watoto wake wawili. Baada ya mauaji hayo, Blaise akachukua nchi na kurudisha ilipotoka. Jamaa akawa kibaraka wa wazungu na kufanya kila kitu alichoagizwa na wazungu, huku akiuza rasilimali kwa Wafaransa. Burkina Faso ikarudi katika utawala wa Babylon. Makala hii imeandaliwa na Godfrey Masokola na kusomwa na Aulea Michael, The Golden Lady.